Kwingineko, kulipwa kwa pesa za sakata Anglo-Leasing ni njama ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuweza kujikusanyia fedha za kampeni za mwaka 2007. Ndio matamshi ya baadhi ya wanachama mrengo wa CORD waliozungumzia kwa kina na kuonyesha kukerwa kwao kwa uwezekano wa kulipwa kwa pesa hizo. Pia walisema kwamba nia ya kuwapa wajumbe wa kaunti nguvu kuliko magavana ni njia mojawapo kuleta utengano huko mashinani. Wanachama hao walisema haya wakiwa katika uwanja wa Kamukunji eneo la Kibera.
If Rotich signs the payment of Anglo-Leasing, he will be the first minister under Jubilee government to go to jail.
Na pesa nyingi sana kwa National Intelligence Service, sio? Kwa nini hawajui hii watu kabla hawajafanya hii maneno na kushikashika hawa? Umeelewa? Okay, mimi nasema Gichangi awe nini? Gichangi aondoke ama siondoke?
As presently constituted, IEBC has no capacity to referee a free and fair election and must be disbanded and reconstituted accordingly.
Mheshimiwa President ameuliza hii kitu yenye Muthama na Orengo na Khalwale wanaongoza inaenda wapi? Mr. President, it is as follows. We have nothing to hide. Tumekuja mbele ya Wakenya, tunawaambia Wakenya we are giving Uhuru a chance to resign, atupatie serikali tuongoze nchi hii.
Anataka msiogope, hakuna mtu kuogopa. Ile mambo ambayo tumeanza kwanza ni kuamsha nchi nzima. Tunaamsha nchi nzima kwa sababu kuna matatizo katika serikali ya Uhuru ameshindwa kurekebisha.